Tumalizie Kurasa kwa hili. Wajasiriamali wadogo wadogo jijini Dar es Salaam wamelalamikia changamoto ya upatikanaji wa mikopo hasa kipindi hiki baada ya kuwepo kwa mlipuko wa janga la COVID-19. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema hali ya biashara imekuwa ngumu, hivyo kupelekea wengi wao kukwama kurejesha mikopo ya awali na wengine kukimbia katika maeneo wanayoishi, huku wakisisitiza suala la uoga kukithiri miongoni mwa vijana ili kunufaika na mikopo inayotolewa na serikali.
Kwa kweli, kwa jinsi biashara ilivyo kwa sasa hivi, biashara ni ngumu. Toka kipindi cha corona kilivyopita hadi sasa hivi biashara ni ngumu kwa kweli. Na tukitafuta kwa mfano, tukisema tutafute mikopo inakuwa ni ngumu. Inakuwa ni ngumu kwa sababu wengine biashara zao zinayumba, mkijitafuta kama mwe watatu, wanne, watano, wengine wanatoroka, mnajikuta mko wawili. Kwa mkichukua kwa mfano mkipata ule mkopo mkichukua, inakuwa ni ngumu kurudisha.
Kutokana na biashara sasa hivi, biashara imekuwa ngumu kutokana na yani biashara imekuwa ngumu kiujumla. Hata kama tukijaribu kutafuta mikopo, mikopo inakuwa na yenyewe migumu kwa sababu tukiunda vikundi, vikundi wengine wanakimbia, kwa hiyo biashara ni ngumu kiujumla.
Kiukweli sasa hivi biashara ni ngumu, hasa kutokana na hii tatizo la korona limesababisha kufanya biashara iwe nini ngumu. Ila sasa tulikuwa tunaomba wajasiriamali kuhusu mikopo.